Serikali ya awamu ya sita kwa miaka mitatu mfululizo, kwa sababu imekuwa ikiendelea kutoa fedha za matengenezo, na kwa miaka hii mitatu tumepokea jumla ya bilioni 37.1 kwa ajili ya kufanya matengenezo ya barabara na madaraja. Kiasi hiki ni kikubwa sana, na sio hicho tu, pia tumepokea jumla ya bilioni 13.1 kwa ajili ya miradi midogo midogo ya barabara za mkoa, ambapo tumekuwa tukitengeneza madaraja na barabara za mkoa. Kwa miaka hii mitatu ya uongozi wa awamu ya sita, vile vile tumekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu mtandao wa barabara za lami umeongezeka kutoka kilomita 756 hadi kufikia kilomita 789. Hii ni ongezeko kubwa sana ambalo haijawahi kutokea. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani kwa kuendelea kuleta fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu yetu. Mafanikio mengine katika awamu hii ya sita, ambapo ndani ya miaka mitatu tumepokea miradi mingi sana mikubwa ya kimkakati, ambapo Mheshimiwa Rais ameleta fedha kwa ajili ya kuanza miradi mipya na pia kwa ajili ya kukamilisha miradi iliyokuwa ikiendelea. Tuna miradi kama sita ambayo tumeikamilisha na mingine tumeanza upya, tumeanza ni mipya. Tuna mradi wa kwanza unaunganisha mkoa wa Kagera na Kigoma. Huu ni mradi wa Nyakanazi, Kabingo mpaka Kidawe. Kama nilivyosema, barabara hii inaunganisha mikoa miwili ya Kagera na Kigoma. Ni ujenzi kwa kiwango cha lami kilomita 50. Na barabara hii kwa upande wa Kagera tuna kilomita takriban 30. Mradi huu unafanywa na mkandarasi mzawa anaitwa Nyanza Roadworks ambaye anatokea mkoa wa Mwanza. Nashukuru sana kwa serikali ya awamu ya sita kwa ajili ya kutoa fedha kwa ajili ya kukamilisha mradi huu, kwani mpaka tunapoongea hivi sasa mradi umekamilika kwa 100% na tayari barabara inapitika. Mradi wa pili uko katika wilaya ya Misenyi na Karagwe. Huu ni ujenzi wa daraja la Kitengule. Daraja hili la Kitengule lina mita 140 na kuna kilomita 18 za barabara unganishi. Mradi huu unatekelezwa chini ya mkandarasi anaitwa Chiko kutoka nchini China na unasimamiwa na mhandisi mshauri anaitwa Luptan akishirikiana na mhandisi Consultants. Hawa ni wazawa. Utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 99.1, kwa maana kwamba substantially kazi zote kubwa zimekamilika kwa asilimia 99, lakini kazi zilizobaki ambazo ni za protection na kazi za alama za barabarani na kuchora michoro barabarani, hizo zinaendelea kutekelezwa ndani ya kipindi cha defect liability period. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kuleta fedha hizo, kwa sababu mradi huu ni muhimu sana, kwa sababu licha ya kwamba unaunganisha tu wilaya ya Misenyi na Karagwe, lakini pia unapita kwenye kiwanda cha Kagera Sugar. Kwa hiyo tunaamini kwamba kukamilika kwa mradi huu kutaleta faida kubwa sana kiuchumi, kwa maana kwamba utakonekti wale wakulima wadogo wa miwa kwa maana ya autogrowers, na kwa maana hiyo directly utapunguza nakisi ya sukari nchini na hivyo kupunguza pia bei ya sukari. Sambamba na mradi huo, tuna mradi mwingine wa ujenzi kwa kiwango cha lami wa kilomita 25 kutoka eneo la Bunazi kupitia Kagera Sugar hadi njia panda ya Kitengule. Kwa hiyo huu mradi utaconnect na huo mradi wa daraja la Kitengule, na mkandarasi wa mradi huu anaitwa Chiko na unasimamiwa chini ya mhandisi mshauri anaitwa Luptan Consultant akishirikiana na mhandisi Consultants. Thamani ya mradi huu ni shilingi za Kitanzania bilioni 54.56 na unategemea kukamilika Novemba 2025. Mradi huu pia una manufaa makubwa kwa sababu unapita kwenye kiwanda cha Kagera Sugar, na hivyo tunategemea kwamba automatically vipato vya wananchi wadogo wadogo vitaongezeka kwa sababu wataweza kuuza miwa na kupeleka kirahisi katika kiwanda cha sukari cha Kagera Sugar. Mradi mwingine Ambao unatekelezwa chini ya TANROADS mkoa wa Kagera ni ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara yetu ya Bugene kupitia Burigi Chato hadi eneo la Benako. Barabara hii ina kilomita 120, lakini imesanifiwa kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza ni ujenzi wa kilomita 60 za kwanza ambazo utaanzia eneo la Bugene hadi kwenye hifadhi ya Burigi Chato, na tayari Mheshimiwa Rais amekwisha kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu, na mkandarasi yupo site anaitwa CRBC, yani China Roads and Bridge Corporation Limited. Hii ni kampuni ya kutoka nchini China, lakini msimamizi wa mradi huu ni mzawa anaitwa Advanced Engineering, ambapo anashirikiana na kampuni nyingine inaitwa Infra Ethio. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kuleta fedha zilizokamilisha na kuendelea na ujenzi huu, kwa sababu mpaka tunavyoongea mradi huu umefikia asilimia 34 ya utekelezaji. Na kiujumla mradi huu una manufaa makubwa sana kwa sababu kwanza, namba moja, una connect hifadhi ya Burigi Chato. Kwa hiyo itaongeza kwa kiasi kikubwa sekta ya utalii, lakini pia kutokana na nature ya mkoa wa Kagera na wilaya ya Karagwe ni kwamba kuna uzalishaji mwingi sana wa mazao ya biashara kama vile kahawa, lakini pia kuna mazao ya chakula kama ndizi, marage na kadhalika. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia mradi huu uchumi wa wananchi mmoja mmoja utakwenda kukua, lakini uchumi wa taifa kiujumla utakwenda kukua kwa sababu itarahisisha mawasiliano na hivyo kufanya sekta ya biashara, sekta ya uvuvi na kilimo kukua kwa asilimia 100. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kuleta fedha kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi wapatao 632 ambao wameathirika na mradi. Kwa hiyo hata mpaka tunapoongea fedha zimekwisha kupokelewa jumla ya bilioni 2 na milioni 74 kwa ajili ya kulipa wananchi 632, na mpaka sasa zaidi ya asilimia 95 zimekwisha kulipwa. Asilimia 95 zimekwisha kulipwa kwa wananchi husika. Mradi unaofuata ni mradi wa ukarabati wa barabara ya Rusaunga Rusumo ambao ni una kilomita 92. Mradi huu ni muhimu sana kwa sababu hii ni barabara ya Central Corridor ambayo inaunganisha na kulisha zaidi ya nchi tatu, kwa maana ya nchi ya Burundi, Rwanda na Kongo kwa kupitia bandari ya Dar es Salaam na mpaka wa Rusumo. Kwa hiyo barabara hii ni muhimu sana na inaongezea pato kubwa sana taifa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kukamilika kwa barabara hii kutakwenda kukuza sekta ya biashara, kwa sababu barabara hii kwa wastani inapitisha magari ya mizigo kati ya magari 350 mpaka magari 500 kwa siku. Kwa hiyo utaona kwamba ina muhimu kubwa sana, na kwamba kwa sababu inategemewa na hizo nchi jirani kwa kuchukua mzigo kutoka bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kukamilika kwa barabara hii kutakwenda kuimarisha uchumi wa nchi. Mradi mwingine ambao unatekelezwa chini ya TANROADS ni mradi wa barabara ya Omurushaka Nkwenda mpaka Kyerwa. Huu mradi una kilomita zipatazo 50 na tumesaini hivi karibuni, ambapo mkandarasi anaitwa Shandong kutoka nchini China, na gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 94.09, na uko kwa aina ya mkataba unaitwa design and build, yani kusanifu na kujenga, kwa maana kwamba mkandarasi atakwenda kusanifu na wakati huo huo atakwenda kujenga kile ambacho amekisanifu, lakini chini ya supervision ya wataalamu wengine kama consultants na TANROADS wenyewe. Kwa hiyo tuna imani kubwa na tuna imani kwamba mradi huu utakapokamilika utakwenda kukuza sekta ya uchumi, ukizingatia kwamba barabara hii inaunganisha nchi mbili, kwa maana ya kupitia mpaka wa Mlongo na Kupitia mpaka wa Mlongo kuingia Tanzania, lakini pia kwa wilaya za Karagwe na Kyerwa. Tuna mradi mwingine ambao uko katika hatua za manunuzi, kwa maana kwamba upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekamilika. Huu ni mradi wa barabara ya Trunk Road ya Omgakolongo Mulongo. Barabara hii ina kilomita 111. Kama nilivyosema, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina barabara hii umekamilika, na sasa hivi tumeanza manunuzi kwa ajili ya kipande cha kilomita 53.4, kipande cha Mulongo hadi eneo la Businde. Tunaamini kwamba mchakato huu utakamilika mapema, na baada tu ya mchakato kukamilika, mkandarasi atakabidhiwa site na kuanza kazi. Barabara hii pia ni muhimu kwa uchumi, kwa maana kwamba kwanza ni barabara ambayo inapita kwenye mipaka ya nchi, kwa hiyo ni muhimu kwa ajili ya ulinzi, lakini pili inaunganisha nchi jirani ya Uganda. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya kukamilika mradi huu pia utafungua network ya Kagera na hivyo uchumi wa Kagera utaongezeka na Tanzania kiujumla. Hapo tuliposimama tuko kwenye mradi wa Nyangoe maarufu kama Nyangoe kwenye barabara ya Bukoba Bukoba Port, ambapo tuna mkandarasi mzawa anaitwa Abemulo Contractors Company Limited ambaye amepata hii kazi ya upanuzi wa njia nne wa barabara hii ya Bukoba Bukoba Port. Barabara hii imesanifiwa kwa awamu nne ambapo ina kilomita 5.1, na sasa hivi tumeanza na awamu ya kwanza ambayo ina kilomita 1, inaanzia eneo la Lwamisheni roundabout na itaishia hii njia panda ya Mitaga. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassani kwa ajili ya kuleta fedha kwa ajili ya kuanza kutekeleza mradi huu, ambapo kama nilivyosema unatekelezwa na mradi na mkandarasi mzawa, na gharama ya mradi huu ni shilingi za Kitanzania bilioni 4.641 na inagharimiwa moja kwa moja kwa asilimia 100 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Progress ya mradi huu sasa hivi tumefikia asilimia 25 ya utekelezaji, ambapo kama unavyoona hapo juu mkandarasi anaendelea na kukata mwamba kwa ajili ya kupunguza eneo la mlima ambao lilikuwa linasababisha ajali nyingi sana hapo awali. Na mradi huu ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango ambaye alitoa maagizo hayo mwaka 2021 alipotembelea mkoa wa Kagera. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais na serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya mradi huu, ambapo kama nilivyosema mradi umefikia asilimia 25 utekelezaji. Lakini zaidi sana tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuwapa kipaumbele wazawa, ambapo fedha hizi hazikwenda kwa wakandarasi wa kigeni, lakini zimeelekezwa zaidi kwa mkandarasi mzawa, na zaidi sana ni wa hapa hapa Kagera. Kwa hiyo manake fedha ambazo zitapatikana zitaendelea kubaki ndani ya mkoa wa Kagera.